Alhamdulillah, alhamdulillah alqa'il inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana wa qudwatana wa mustafana Muhammadan khatamil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutuba yetu ya leo iko ndani ya topic isemayo hitimisho la nguzo ya tano ya Uislamu, hija, na mahusiano yake ya moja kwa moja na mwaka mpya wa Kiislamu. Hitimisho la nguzo ya tano ya Uislamu, hija, na mahusiano yake na mwaka mpya wa Kiislamu. Kwanza nitoe pongezi, hania lakum ya ummata alislam, pongezi kwenu enyi umma wa Kiislamu. Hania lakum ya ummata alkhairiyya, pongezi kwenu enyi umma wa kheri. Hania lakum ya ummata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pongezi kwenu enyi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kufikiwa na mwaka mpya wa Kiislamu 1447 Hijria. Mwenyezi Mungu atubariki kwa mema yaliyomo ndani ya mwaka huu, atupe nguvu ya ibada na atupe nguvu ya kuyaacha maasi. Ahbaba fillah, leo ni mwezi mosi kwa tarehe zetu za miandamo yetu ya ndani, lakini elmuhimu Waislamu wote duniani tumeingia katika mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka ambao tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule Zanzibar wao walikuwa na mapumziko rasmi, na huku bara shwea shwea kidogo kidogo tunaona mazingira yanabadilika badilika, hata kule taasisi kubwa kuanza kutoa salamu za pongezi za mwaka mpya wa Kiislamu, kitendo ambacho huko nyuma lam yusbaq, hakijatanguliwa kuiona taasisi kubwa ya kidola ikianza kuwapa pongezi Waislamu kwa kuingia mwaka mpya. Hili tunatakiwa tufike mahala tuseme alhamdulillah, basi huko tunapokwenda ni kuzuri, nasi yawezekana tukapata mapumziko ya kuleta tafakur kwamba leo Waislamu Tanzania tunapumzika, holiday for Islamic New Year, kwa ajili ya mwaka mpya wa Kiislamu. Nini tunatakiwa tufanye? Khutba ya leo, hitimisho la nguzo ya tano ya Uislamu, hija, na mahusiano yake ya moja kwa moja na mwaka mpya wa Kiislamu. Tutakumbuka kwamba katika huu mwezi wa Dhulhijja ni wiki chache tu Waislamu duniani kote wametoka kukamilisha Nguzo ya tano ya Uislamu ambayo ni hija. Wamerudi majumbani mwao, tumewapokea na wanaendelea kuzitumia zile siku zao 40 na ile fursa waliopewa na Mwenyezi Mungu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu aliyerudi kutekeleza ibada ya hija, yeye amesamehewa madhambi yake na anasamehewa yule ambaye anayemwombea dua yule ambaye aliyotoka hija. Ukiona mahujaji wanakimbiliwa, viwanja vinakuwa nyomi, watu hawafati maji ya Zamzam, hawafati tasbihi, hawafati kitu kingine. Kila mtu anamkamata alhaji, niombee dua, niombee dua, niombee dua. Ni fursa ambayo wale ambao wanaoitambua fursa hiyo hawachezi mbali na mahujaji. Nini ambacho kinatufungamanisha kati ya hitimisho la ibada ya hija na mwaka mpya? Ni lazima tukione kwa macho kwamba hiki ambacho mahujaji na wasiokuwa mahujaji wamekipata kinastahiki kabisa hawa watu kuingia katika mwaka mpya, wakamshukuru Mwenyezi Mungu, wakafurahika kwa mambo ya kheri, kwa sababu kuna bingo huku nyuma baadhi yao wameipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo bingo ni ipi? Hiyo bingo ni ipi? Katika mwaka mzima ambao tumeukamilisha, tumepitiwa na matukio makubwa ambayo yalikuwa na kazi ya kufuta madhambi ya Muislamu. Kwanza tumepitiwa na Ramadhani. Ramadhani ilikuwa ni sehemu ya mwaka uliomalizika 1446. Tumeelezana khairat za mwezi wa Ramadhani. Mwenye kufunga Ramadhani kwa kutaraji thawabu na kwa imani hufutiwa madhambi yake yote yaliyopita. Baada ya Ramadhani wapo waliokamilisha sita, lakini baada ya Ramadhani tukaingia katika mwezi wa Shawwal, mwezi ambao ni maandalizi ya ibada ya hija. Baada ya Shawwal ambao ni mfungo mosi, tukaupokea mwezi wa Dhulqaada, mfungo pili. Huo ni mwezi mtukufu katika ile miezi minne mitukufu. Mfungo pili ni mmoja kati ya miezi mitukufu. Hiyo ni bingo kwa wale ambao wameitumia fursa hiyo. Baada ya mwezi wa Dhulqaada tukafikwa na mwezi wa Dhulhijja ambao ndio mwezi wa 12 kwa mwaka wa Kiislamu. Mwezi wa Dhulhijja nao ni mwezi mtukufu katika ile miezi minne mitukufu ndani ya kalenda ya Uislamu. Mwezi wa Dhulhijja umebeba mambo gani? Mwezi wa Dhulhijja kwanza ulipoingia tu umetubebea masiku 10 matukufu ambayo Mwenyezi Mungu aliapia, walfajri wa layalin ashr, ninaapa kwa alfajri na masiku 10 ya Dhulhijja. Walioelewa thamani ya masiku 10 yale wamelamba dume, wameondoka na bingo, wameondoka na kheri. Baada ya masiku 10 ndani yake kuna siku ya Arafa. Yani masiku 10 ni matukufu, Mungu haikumtosha, akaimiksi ndani ya masiku 10 siku ya mwezi 9 Arafa. Walioelewa thamani ya siku ya mwezi 9 Arafa wameondoka na bingo, wamelamba dume. Lakini katika haya masiku 10 akaifanya siku ya 10 ni siku ya Eid, Eidul Adha, kuchinja. Changanya Eid ni bingo peke yake, changanya kuchinja ni bingo peke yake.
Watu wameondoka na kheri hizo. Sallu ala Muhammad. Ili uone mahusiano ya hitimisho la nguzo ya tano ya Uislamu hija na mafungamano yake na mwaka mpya wa Kiislamu. Sasa katika huu mwaka tulioumaliza, katika matukufu ambayo yamepatikana katika mwezi wa Dhulhijja, na kwa wale mahujaji, ili uone kwa nini Mwenyezi Mungu ameufungamanisha mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Al-Muharram. Kuna kitu gani? Kuna furaha gani hapa ambayo Muislamu anatakiwa aihisi, aione aklan wa hisiyan, kiakili na kimacho? Ndicho hiki ambacho tunakiweka live kwenu Waislamu muone kweli huyu Muislamu anastahili kuingia katika furaha ya mwaka mpya wa Kiislamu, afurahike kwa misingi ya Uislamu, afurahike kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba sisi Waislamu tuna kila sababu ya kuonesha furaha ya kimaneno na vitendo, kwa sababu tuna khairati hizi ambazo tumezipata. Hatukuzipata sisi, lakini wamezipata miongoni mwetu katika Waislamu. Tuzijue zile kheri ambazo zimepelekea kufungamanika kati ya Dhulhijja na Al-Muharram, mwaka mpya wa Kiislamu. Mahujaji katika bingo ambazo leo ziwahamasishe wale watu ambao bado wanasema mimi nitakwenda haram, nitakwenda Maka mwakani, na ukifika mwakani nitakwenda mwakani. Hizi tukufu tunazozieleza hapa zilizopatikana katika mwezi wa mfungo tatu kwa baadhi ya Waislamu wetu zaidi ya milioni 300 duniani kote, zimhamasishe yule mtu ambaye bado hajatiania, ili na yeye mwakani insha Allahu taala akazipate neema hizo. Anapoingia katika mwaka mpya, basi na yeye anajifaharisha kwamba mimi nimepata matukufu haya. Mahujaji kule Makka, katika zawadi kubwa ambazo amewawekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapa uelewe kwamba ibada ile ya hija katika umri inatekelezwa mara moja katika umri wako wote, wajibu au lazima ni mara moja tu. Ukienda mara nyingine inakuwa ni tatawwa, ni ziada, lakini lazima kwa kila Muislamu kutekeleza ibada ya hija katika umri. Ukiishi miaka 100, Mungu akikupendelea, basi mara moja utekeleze ibada ya hija. Kitu gani unachokivuna kule ili kikufurahishe kuingia katika mwaka mpya wa Kiislamu? Kule utakutana na nyumba ya Mwenyezi Mungu ambayo haipatikani duniani kokote, haipatikani Paris, haipatikani Washington DC, haipatikani Urusi, haipatikani Tanzania. Nyumba hiyo tukufu inapatikana Makka peke yake, nayo ni Baitullahi Haram. Sallu ala Muhammad. Hiyo nyumba ya Baitullahi Haram imefungamana na Masjidul Haram, vitu viwili vimekutana, Baitullahi Haram, Masjidullahi Haram, nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu Al-Kaaba, msikiti wa Mwenyezi Mungu mtukufu wa Makka. Mwenyezi Mungu amemtaka Muislamu kwa mwaka katika hii Disemba yako, katika huu mwezi wa 12 wako wa Dhulhijja, nenda alafu urudi na bingo ambayo haina mithali, haina mfano. Ni bingo gani? Katika ule msikiti wa Makka, swala moja ambayo mahujaji na waliokwenda kufanya umra walizoswali katika msikiti wa Makka, swala moja ya faradhi, amelipwa swala 100,000 kwa msikiti usiokuwa wa Masjidul Haram.
Amka Muislamu, kuwa na wivu Muislamu, tia nia Muislamu, jipange Muislamu. Swala moja, yule aliyekwenda Makka kutekeleza ibada ya hija na akasali katika msikiti mtukufu wa Makka, swala moja ya faradhi amelipwa swala 100,000 utakazoswali Masjidul Qadiria, utakazoswali Masjidul Majmua, utakazoswali msikiti hapo wa Boko. Swala moja, swala moja, swali ala Muhammad. Hii ni bingo ya kwanza ambayo inampa furaha mtu kuupokea mwaka mpya wa Kiislamu, kwamba swala moja aliyoswali ndani ya msikiti mtukufu wa Makka ameweza kulipwa swala 100,000. Sasa leo hotuba yetu itakuwa ni ya statistics, itakuwa na mambo ya math, hesabati, ili uone uonjo wa Dhulhijja na Al-Muharram. Mwezi wa 12 tumeumaliza vipi? Kwa nini tufurahikie kuingia Al-Muharram? Kuna bingo gani hapa? Kuna hamzatul wasli gani hapa iliyotuunganisha sisi? Furaha hii inapatikana vipi watukufu wa Uislamu? Amka. Dini ya Uislamu ni dini ya pointi, ni dini ya logic. Kila kilichopo ndani ya Uislamu kina logic kubwa. Hesabu ya kwanza tuianze kwa sala zetu za Masjidul Qadiria. Swala tano utakazoswali Masjidul Qadiria hapa na msikiti mwingine Tanzania usiokuwa wa Makka, swala tano wastani wake ni daraja 25 na daraja 27 alizozieleza Bwana Mtume Muhammad. Hazijafikia uwezo wa kupiku swala nyingine yote na kufananishwa na swala nyingine yote, ni daraja 25, daraja 27. Swala tano, piga hesabu 5 mara 360 siku za mwaka mzima, unapata 1800. 5 mara 360. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe ucha Mungu wa kuswali siku 360 swala tano za faradhi msikitini bila kumisi. Wewe unapata jumla ya swala 1800 kwa mwaka mzima. Hujaji aliyekwenda Maka ameswali salatu subhi katika msikiti wa Mwenyezi Mungu pale Makka, Masjidul Haram, swala yake moja amelipwa swala 100,000. Tuichukue hesabu 100,000 tuigawanye kwa 1800 ya mwaka mzima. 100,000 tuigawanye kwa 1800 ya mwaka mzima, tunapata 55 years. Tunapata miaka 55. Sallu ala Muhammad. Muislamu lazima ujihisi kwa nini unatoka katika mwaka na unaingia kwenye mwaka. Kuna jambo gani linakupa wewe motive, dafia, msukumo wa kufurahikia mwaka mpya? Na kama umelikosa hili jambo, unajisababishia mazingira gani mwakani ukiwa hai lisikupite? 5 za Tanzania swala mara 360 ni 1800. 1800 tuichukue salatu subhi aliyoswali Muislamu aliyoko pale Makka katika msikiti mtukufu, amelipwa swala 100,000. 100,000 gawanya kwa 1800 unapata wastani wa 55. 55 ni miaka. Kwa hiyo maana yake Muislamu wa Qadiria, Muislamu wa Wireless, Muislamu wa Temeke, Muislamu wa Dar es Salaam, Muislamu wa Tanzania, ili umfikie Muislamu aliyeswali swala moja katika Masjidul Haram, wewe unatakiwa uswali miaka 55. Swala la Muhammad. Usilale, jipange. Pesa zilizokuwa benki ziwekee format sasa, kwamba mimi mwakani taasisi fulani nisafirishe kwenda Maka.
Miaka 55 uweze kumfikia yule ambaye kaswali salatu subhi. Tuchukue huyu mtu ameswali swala tano pale Makka katika msikiti mtukufu, 100,000 mara tano ni 500,000, ni 500,000. 500,000 igawanye kwa 55, 500,000 igawanye kwa 55 unapata 275. Swali ala Muhammad. Haji huyu aliyotoka Makka, na hapa lazima muelewe kwa nini hujaji anakimbiliwa, kwa nini viwanja vya ndege vinakuwa nyonge kuwapokea mahujaji. Mtu hana ndugu yake yoyote aliyekwenda Makka, lakini siku zote wanazoripoti mahujaji pale Makka, yeye ndio wa kwanza, tena anawakamata dua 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 dua. Kitu gani? Kitu gani kavuna huyo? Lazima uhisi na wewe kikupe wivu, kikupe wivu, ushawishi. Kwa hiyo swala tano za Masjidul Haram ni sawasawa na swala 500,000. Swala 500,000 ukizigawanya katika ile 1855 unapata miaka 275. Kwa hiyo wewe Muislamu wa Wales na wa Tanzania unatakiwa uswali miaka 275 umfikie Muislamu aliyeswali pale Makka kupitia ibada ya hija aliyokwenda kuifanya au ibada ya umra aliyokwenda kuifanya, ndio uweze kupata wastani wa swala tano. Tena hapo muombe asimame, asiende kuswali siku ya pili. Akienda siku ya pili kuswali kakuongezea deni. Swala la Muhammad. Yaani haya ndiyo mambo ambayo yanapatikana katika mwezi wa 12 huu tuliomaliza. Mungu anatuambia kwa mambo haya, hebu ingieni katika mwaka mpya. Kwa mambo haya, hebu furahikini kidogo katika sura ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Hii ndio logic. Miaka 275. Sasa kwa mahujaji wote wanaokwenda na taasisi mbalimbali zinazowapeleka mahujaji kule, pale Maka kuna wastani wa kukaa siku 7 kabla ya kwenda katika vurugu zile za Mina, Arafa, Mina, tupia mawe, vijiwe. Siku 7 kwa wastani, wastani hizo haji anazipata siku 7. Piga swala tano mara siku 7 unapata 35. Swala la Muhammad. Swala tano mara siku 7 unapata 35. 35 hiyo ukiijumlisha kwa siku 7 maana yake ni 3,500,000. Swala la Muhammad. 3,500,000. Hizo 3,500,000 ukija ukizigawanya kwa Muislamu wa Masjidul Qadiria na Tanzania na East Africa, ili uweze kuzipata swala 35 alizozipata Alhaji aliyokaa Makka siku 7 na akaswali pale siku 7 zote swala tano katika Masjidul Haram, wewe unatakiwa uishi miaka 9625 ili Muislamu uzipate swala za Alhaji alizoswali siku 7 tu pale Makka, siku 7 pale Makka. Muislamu unao mzigo, usife kabla ya kwenda hija. Swala la Muhammad, siku 7 swala unazoziswali pale msikiti wa Mwenyezi Mungu, Masjidul Haram, Baitullahil Haram, ili Muislamu mwingine asiyekuwa pale aweze kumfikia yule, anatakiwa aombe kunuti za kila namna, Mwenyezi Mungu ampe umri wa miaka 9625. Miaka hiyo unaipata wapi? Mahujaji wote duniani waliorudi mwaka huu 250 milioni 3, Mwenyezi Mungu kawakirimu, na ndio maana wamepewa bingo kwamba hawa Mungu kawasamehe, na wamepewa uwakala wa kuwaombea dua wawasamehe wale ambao wanaombewa dua na wao. Alhaji ana nafasi ya kumwombea dua yule ambaye hakwenda hija, naye akasamehewa kama alivyosamehewa yule alhaji. Hizo amepewa kwa siku 40. Sallallahu Muhammad. Kama unaye alhaji ndugu yako, rafiki yako, Mtanzania mwenzako, halafu bado unamuona ni mtu wa kawaida, mfuate, wala usimnyanyapae. Haji mwenyewe huyu bwana, alhaji mwenyewe huyu bwana, kule kaenda kumalizana na Mungu, karudi mpya.
Man hajja falam yarfus wa lam yafsuq rajaa kayawma waladat ummu, mwenye kuhiji akawa kufanya vitendo vichafu anarudi kama siku aliozaliwa na mama yake mzazi, hana dhambi. Hivi kwa haya ya siku saba tu, ya siku saba tu yanayopatikana katika Masjidul Haram, hatujaona kule Madina ambako pia haji anakaa zaidi ya siku 5, siku 6, siku 7. Haya yana msukumo kwa Muislamu kwa furaha hii aliyofanyiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku 7. Siku ambayo yule ambaye sasa kaamua yeye mwezi mzima akaswali pale Makka, na ukienda pale Makka unawakuta watu hawakai mahotelini, wana uwezo wa kukaa hoteli yoyote ya Makka ya nyota yoyote, lakini anasema mimi hoteli yangu nitakaa hapa. Anagombana na maskari tu, akiambiwa hapo usilale anakwenda kulala pale, hapo usilale anakwenda kulala pale. Siku zake alizozipanga zote ziishie pale Makka. Huyu mtu ana pesa, anasema pesa yangu mimi siitumii katika maeneo mengine, ninakuja hapa. Anazitafuna kila siku, swala moja laki, swala moja laki. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tanbihi, ukumbusho wa kwenda kuitekeleza ibada yake hija, na wale wasiokuwa na uwezo Mwenyezi Mungu pia huwa anawafikisha kwa nyenzo zake. Kwa nyenzo hizo Mwenyezi Mungu awafikishe wale wote wasiokuwa na uwezo waweze kuitekeleza ibada ya hija. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al ayati adh-dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Ndugu Waislamu, hitimisho la ibada ya hija ambayo ni nguzo tano ya Uislamu na mahusiano yake na mwaka mpya wa Kiislamu. Tumeona katika hotuba ya kwanza kwa samari kubwa sana kwamba ukisikia Dhulhijja ka Disemba ni kama vile ndio Disemba ya Uislamu, ndio mwezi wa 12. Huu mwezi wa 12 ambao tumeumaliza jana na leo mwezi mosi, tumeingia mwaka mpya. Mitandao yote ya kijamii imejaa Happy New Islamic New Year, Happy Islamic New Year. Furaha hii kuna kitu gani musbak kilichotangulia huku nyuma? Wasiokwenda hija wamefunga Arafa mwaka mzima na wao wamefutiwa madhambi. Wasiokwenda hija wamechinja, kule kuchinja peke yake ni kafara ya kufutiwa madhambi ya aina mbalimbali. Wasiokwenda hija wameswali Idi, ile Idi kati ya Idi mpaka Idi yanafutwa madhambi yasiyokuwa yale makubwa. Lakini wale ndugu zetu ambao wamebahatika kwenda Baitullah al-Haram, mmeona bingo ambayo wameipata. Kwa nini Mwenyezi Mungu asiwawekee mazingira ya kufurahi kwa misingi ya Uislamu? Kwa hiki ambacho Mwenyezi Mungu mimi amenifanyia, yule aliyokwenda hija na wewe kwa mwaka huu, kwa nini mimi pesa yangu nisichimbe kisima? Hii madrasa inasumbuka haina kisima. Hii shule inasumbuka haina kisima. Hiki kituo cha mayatima hawana moja mbili tatu, kwa nini nisiwafanyie? Hawa wanafunzi wanakerekwa, hawana karo, wamerudishwa chuo kikuu, wamekosa ada, wamekosa mkopo. Mimi nina uwezo kwa furaha aliyonipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini nisifanye ABC hizi? Yaani tunapoingia katika mwaka mpya, lengo si kupongezana. Inawezekana unampongeza mtu lakini hujui logic kwa nini unampongeza mtu. Lakini hapa unaelewa kwamba huu mwaka umefungamanishwa kati ya mwezi wa 12 wa Dhulhijja na mwezi wa kwanza wa Al-Muharram tuliokuwa nao. Kuna mambo hapa Mwenyezi Mungu kawamiminia waja wake, tena kwa siku saba tu. Maanake mahujaji hawa wanaokwenda kule hakuna taasisi inayowaweka mwezi mzima, hakuna. Siku 20 wamezidi sana 25. Lakini katika siku hizo Mungu kawapa fursa ya kuswali katika misikiti ambayo duniani kote haipatikani. Sallu ala Muhammad. Huyu katoka Makka, kachoka na mikiki mikiki ya hija, kaenda Madina al-Munawwara. Madina al-Munawwara unamkuta ile sahibul hijra, Yule mwenye mwaka wa Islamic year yuko pale, amelazwa pale Madina al-Munawwara, unaukuta msikiti wake Masjidun Nabawi, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikiti ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema salatu fi masjidi hadha khairun min alfi salati fi ma siwa, swala moja katika msikiti wangu huu wa Madina ni sawasawa na swala 1000 katika msikiti usiokuwa huu. Swaleni Mtume Muhammad. Mtume anawapa hamasa Waislamu duniani kote. Utaswali Masjidul Qadiria mpaka lini? Hivi kweli una umri miaka 80, miaka 90, Mungu anakupa shilingi shilingi hizi zinapita milioni 500,000 zinapita, unaweka benki, unanunua viwanja vya majumba, unabadilisha magari. Ukimwona mwenzio leo kavaa ana V8, basi wewe unataka ukanunue kubwa zaidi. Unashindwa kwenda kupata hiyo thamani ambayo ndio itakuwa kaburini kwako rasilimali. Una umri gani wa miaka 9625 kwa siku 7 tu? Waislamu, Mungu atupende vipi? Mimi sitaki kuwaingiza motoni waja wangu wema Waislamu. Ndio kauli anayosema Mwenyezi Mungu hisia. Mungu anasema sitaki kumuingiza Muislamu kwa mazingira haya niliyoyatengeneza. Muislamu ataingia motoni yeye mwenyewe kwa kujifosi. Lakini Mwenyezi Mungu kayatengeneza mazingira, wewe unaoingia mwaka mpya wa Kiislamu una furaha. Kadhalika ukwenda Maka, lakini alikupa Ramadhani, na Ramadhani akakupa usiku mmoja wa Lailatul Qadri, kwamba huo usiku ukiufanya ibada ninakulipa ibada za miaka 83 84. Usiku mmoja tu. Una sababu gani ya kuwa mnyonge? Una sababu gani ya kutofurahikia kiheri kwa kuingia mwaka mpya wa Kiislamu? Madina swala moja ni sawa sawa na swala 1000 uswali Masjidul Qadiria. Yaani Waislamu wenzetu leo walioswali pale Madina kwa Mtume Muhammad, ili tuwafikie wale, tunatakiwa hapa Kadiria tuswali Ijumaa 1000, na yule wiki ijayo tumpigie simu tumwambie asende msikitini, akienda katuongezea deni. Kwa hiyo akiswali Ijumaa 4 pale, maana yake ana Ijumaa 4000, sisi tunazilipa kwa ngapi? Nimeziweka statistics zake, lakini muda hautoshi. Ili kumfikia mtu anayeswali Madina pale kwa siku 6, 5000 piga mara siku 6, alafu igawanye kwa 1800 kwa mwaka mzima, wastani wa miaka 16 kwa Muislamu aliyekwenda Madina kumzuru Mtume Muhammad na akasali swala 5 katika msikiti wa Madina, ambapo swala moja amelipwa 1000, swala 5 5000, tano ipige mara 6, unapata jibu lake. Swala 30,000, 30,000 gawanya kwa 1800 unapata wastani wa 16, miaka 16 wewe unatakiwa uswali, ujipinde unaswali tu ili umfikie mtu aliyoswali siku 6 katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pesa yako ina maana gani kubakia CRDB? Pesa yako ina maana gani kubakia NMB? So, pesa yako ina maana gani kuilimbikiza ama na benki yoyote? Kila mwaka unailimbikiza, unapotakiwa kutoa dola 6,000 kwenda Maka, unaona unakuwa maskini, unaona unafilisika. Vijana tunawaombea dua Mwenyezi Mungu awafungulie biashara zenu. Kila mwezi mnakwenda China, Guangzhou kukusanya mzigo, na mkifika China mnakaa mwezi mzima, mwezi mzima, mwezi mzima. Pesa yake unayolipa hoteli tena unatakiwa ulipe kabla hujapanda ndege hapa Dar es Salaam, Mwalimu Julius International Airport. Huo ushalipa hoteli ile, Mchina anakutaka. Mfanyabiashara yote anayekwenda kukusanya mzigo China anatakiwa ile hoteli Mchina ione ushalipia. Kama hujalipia hakupi visa. Unalipia kule, unakwenda unakaa mwezi mzima unakusanya mzigo, unashindwa kwenda Maka. Umerudi na mzigo wa China, unakwenda Dubai, unakwenda Qatar. Billahi alaikum Waislamu, tunaishi na umauti, tunatembea na umauti. Wa nahnu aqrabu ilaykum min hablil warid, sisi tupo karibu mno na nyinyi kulikoni ukaribu wa unyayo na soli ya kiatu. Yaani umauti jinsi ulivyokuwa karibu na Muislamu kulikoni Ukaribu wa unyayo na soli ya kiatu, yani yule ni umbali mno kuliko ni umauti. Tieni nia Waislamu, tukatekeleze ibada hii. Ukirudi wewe, maana yake umejiwekea rasilimali kwamba mimi nikifa. Angalieni yule haji aliyosafiri na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Mzee Mkwala. Mzee Mkwala yule ana umri wa miaka 95. Mimi nilibahatika mwaka huu kuwaongoza mahujaji wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Mzee yule amehudumu pale BAKWATA kuanzia mufti wa kwanza marhumu Hemedi bin Juma bin Hemedi, Mungu amrehemu, marhumu Sheikh Isa Shabani Simba, Mungu amrehemu, na mufti huyo alikuwa hivi sasa Sheikh Abubakar bin Zuberi. Kazi yake ni kufagia msikiti na kupanga viatu vya watu wanaokwenda kuswali na mwenyewe anaswali. Kwa miaka yote watu wanasafirishwa na yeye yuko pale. Mwaka huu akasema, mufti, piga ua garagaza, na mimi naomba tiketi ya hija nikahiji. Mufti akukutazama umri wake anamwambia, bwana wewe, hija ni vita, bado huiwezi. Kwa nini tusimpe mtu tiketi ya kwenda kuhijia? Anasema nataka mimi mwenyewe nikahiji. 1930 amezaliwa yule mzee Mkwala. Mufti kampa tiketi, tumesafiri naye, tumefika Makka. Kitu cha kwanza anachokifanya watu ni kufanya umra. Unafanya umra, tumefanya naye umra, tumemzungusha kule kuzunguka Kaaba kwa kijana tu mwenye nguvu zaidi ya masaa mawili, sikwambii mzee, kwa ile halaiki nyomi iliyokuwa pale, kwa sababu kutoka hapa mpaka kwenye maiki hapo unaweza ukatembea dakika 10, unyayo hauendi, pole pole, na watu hawaminyani, watu hawaangushani, watu hawatukanani. Swalla la Muhammad, itizame hiyo picha, halaiki ya watu inazunguka Kaaba, hatukanwi mtu, haangushwi mtu, hasukumwi mtu, watu wote wapo katika idhlalan. Kaaba unaiona ile pale, makamu Ibrahimu unaiona ile pale, kisima cha Zamzam unakiona kile pale, Safa na Marwa. Eneo hilo ni eneo nyeti zaidi ya Ikulu, ni eneo tukufu. Mzee wa watu kazunguka mara saba. Kenda Safa na Marwa. Ukisikia Safa na Marwa, maanake mlima wa Marwa uko kule mwanzo wa mtaa wa Mkumba, na mwisho wa Safa ni mwisho wa mtaa wa Changani. Ni hatua unatembea kule Safa moja, Marwa mbili. Mzee wa watu katembea. Tumekwenda yaumu tarwiya kule Mina, mzee wa watu kenda, ya Rabbil alamin, kafanya majambo ya kule, kafika Arafa. Tumelala Muzdalifa, mahala ambapo hapana formula. Wizara ya Hija inashindwa kuandaa mazingira pale, unaweza ukalala chini, ukalala chini. Huyu mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, yeye kwa nafasi yake ya diplomatiki passport aliyokuwa nayo, ana uwezo wa kusafiri na VIP. Akawaacha mahujaji wa BAKWATA, akenda akapokelewa na mfalme, akalala huko kwenye magorofa kama wanavyofanya wenzake. Lakini kwa uchamungu alikuwa nao mufti amegarauka na mahujaji wake A to Z, sallallahu ala Muhammad. Kaacha VIP yake, kaacha kupokelewa na mashangingi yake, ni uchamungu. Hey, tumpe haki yake. Muzdalifa pale kalala chini, wakati alikuwa na uwezo wa kulala juu ya ghorofa VIP, kalala chini. Kila anayekwenda haji Muzdalifa anajua nini maana yake. Hapana formula. Huyu mzee tumelala naye, tumemaliza ibada ya Makka, tumekuja Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafika tayari tired, ameshachoka. Tunamwambia mzee, pumzika basi japo siku mbili siku tatu, utakwenda msikitini kumsalia Mtume. Anasema hapana, leo nimefika na leo leo nataka nikamsalimie Mtume Muhammad. Anatembea kutoka hapa mpaka kwenye nguzo, anakaa chini, anakunywa maji ya Zamzam zaidi ya saa moja. Anatoka hoteli mpaka msikitini, na hoteli zile ziko karibu mno, panakimiwa, unakwenda unawahi swala katika msikiti wa Mtume. Mzee wa watu kafanya ibada zote. Tumerudi naye hapa siku ya Jumatano, Alhamisi kaupata usingizi wa Tanzania usiku Alhamisi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ana umri wa miaka 95, kana kwamba alikuwa anajua. Na yule siri zilizokuja kuibuka ni mzee ambaye alikuwa na kabuli ya dua, akikuombea dua nitolee mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karudi hapa, Mungu hakutaka kumbakisha kule, kamwambia rudi Tanzania, sitokupa fursa ya kuzungumza maneno ya ovyo Tanzania, sitokupa fursa ya kufanya vitendo vichafu Tanzania, sitokupa fursa ya kuiharibu hija yako Tanzania. Amekufa baada ya kushuka, kazikwa, yupo raudhatun min riyadil janna. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa tunaingia mwaka mpya wa Kiislamu na furaha tuliyokuwa nayo, kwa kumalizia hotuba yangu, ombi langu kwenu ambalo kila ninapokuja hapa nawasisitiza, Haki ya msikiti wa Masjidul Qadiria kila Ijumaa ni kukusanya milioni. Hii ni haki. Hii ni haki kwa Waislamu waliokuwa humu. Humu wanaswali matajiri, wanaswali mwenye uwezo wa kati, wanaswali mwenye uwezo mdogo, bila ya kuwa na problem yoyote. Yani hiyo maana yake ni pesa ambayo Waislamu sisi tunatakiwa tuchangie hapa. Kama kweli tunafika mahala sisi tunasema ni Waislamu, hatuwezi tukazidiwa na nyumba nyingine za ibada. Wale ni watu kama sisi, wana mioyo gani ya wao kwa siku kuchanga milioni 5 kwenye nyumba zao? Sisi tunashindwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sisi tunafika mahala, kwa nini tushindwe? Kwa jambo gani? Tubadilike ndugu zangu Waislamu, tubadilike. Katika watu ambao wanaishi choka, wanaishi kwa udhalili, ni watu wanaotoa huduma misikitini. Ni watu wanaotoa huduma misikitini. Tunawasaidia vipi? Imamu wa msikiti hana bima, hana bima, hana uhakika. Mtu ambaye anawaongoza watu peponi, bima anayewekewa mtu wa baa, mtumishi wa baa anafanya kazi ya kuwahudumia watu walewe kila siku, meneja wake anamwekea bima ya uhakika. Imamu anayewaswalisha watu msikitini, tunashindwa sisi hapa. Tuko watu wangapi? Kusanya kina baba na kina mama zaidi ya watu 1000, kila Ijumaa tunaingia hapa, tunashindwa kumwekea bima imamu. Huyu muadhini anawaita watu, hakuna mtu mtukufu duniani kama muadhini sallallahu alaihi Muhammad. Anawaita watu, vunjeni shughuli zenu, njooni msikitini. Hana uhakika wa maisha yake. Hii Ijumaa wakimaliza hapo wanapewa 2000 buku mbili mbili, zinamsaidia nini? Hawa watu wanawake wana shughuli nyingine. Lakini kama unafika mahala msikiti kama huu Ijumaa inapatikana milioni 1, kwa nini huyu asiwe na uhakika maisha yake? Hivi anapokuja kumuomba huyu Sheikh Zailai, bana mimi nimepata kazi, Sheikh Zailai anamzuia vipi? Sheikh Ali anamzuia vipi huyu mtu? Kwamba hawa watu 500 hawana uwezo wa kunikeba, hawana uwezo wa kunikimu. Kwa hiyo hili nalihamasisha bila ya kuwa na tatizo lolote, kwamba kuna mtu mgonjwa labda au tufanye hivi, iwe ni desturi, iwe ni ada, kama majumba mengine wanavyokusanya milioni 5 Jumapili au Jumamosi. Si kwamba pale pana tatizo au kuna ujenzi, ndiyo desturi. Akaunti ya msikiti inatakiwa ni akaunti ambayo haikaukiwi. Sallallahu alaihi Muhammad. Sheikh wetu Ali Muhiddin Mkoyogoli hapa toka Ramadhani anaumwa, mmemuona hapa toka Ramadhani 20 hakuweza kufunga. Kaanza kuripoti wiki hii Ramadhani, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja, wangapi ambao wamekwenda kule na mzigo? Sheikh hatukuoni. Yaani nawapeni mifano ya live muone. Lakini msikiti kama unafika mahala una account, Sheikh anaomba chukua milioni 5, Sheikh hii hapa hospitali, nenda Aga Khan hospitali, uhudumia watu wako, familia yako. Ndio msikiti unavyotakiwa ndugu zangu Waislamu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ashabi sadat khulafa wa khuswa minhum arba'at khulafa amir al-mu'minin Sayyidina Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin Sayyidina Umar bin Khattab وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعن الستة الباقين من العشرة وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واجعل هذا البلد آمنا رخاء سائر بلاد المسلمين. اللهم نور على أهل القبور قبورهم. اللهم تب على التائبين واغفر ذنوب المذنبين واشف مرضى المسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.